Ukimjua mtu kwa namna ya natural haikupi kumpenda.
Ndio, haikupi kumpenda.
Utabaki kudoubt kwamba huyu jamaa, this man is not a prophet.
Haleluya.
Huyu nilikuwa nacheza naye huyu nyumbani. How come? Ndio maana watu wengi waliozaliwa na watumishi wa Mungu wengi they don't receive. Kwa sababu they remember huyu ni mdogo wangu.
Ndio.
Huyu, yani even kaka zake na Daudi they never believed katika ability aliyokuwa nayo ya kumua nani? Goliath.
Goliath.
Walipigana naye kwamba wewe nawe unakuja kufanya nini huku?
Ndio.
Rudi ukachunge kondoo, because wanamjua Daudi kama mchunga kondoo. Unless wangeweza kupata revelation of who David is.
Yes.
But that was the man ambaye alileta uamsho taifa zima.
Taifa zima.
Sauli mfalme aliposikia kuna kijana anataka kupigana na Goliath hakumpinga. Wana wa Israeli wengine hawakumpinga Daudi, but his own brothers, blood brothers, walimpinga Daudi.
Ndio. Brother,
Anasema tunakujua wewe huo una kiburi.
una kiburi.
Una kiburi wewe. Kumbe ndani kulikuwa na Mungu anayetembea ndani ya Daudi. Ogopa sana kumzoea mtu wa Mungu. Never, never. The more unamzoea, the more unasema kwamba I'm so close to the man of God. By natural, you are making a big mistake. And I'll tell you today, Bwana akusaidia. A man of God in the natural, kaa naye mbali. Alafu uwe naye karibu in the spirit. Alafu usimjue sana mtu wa Mungu kwa namna ya kawaida.
Ya kawaida.
There's no need to know it. I know the car of a man of God. I know the suit of the man of God. I know familia ya man of God. Najua watoto wanne wa mtumishi wa Bwana. That haiwezi kusaidia chochote. You are wasting your time. Perceive by spiritual eyes of who is that man of God. Anasema hivi, from now on we do not know any man in the after the flesh. Yes. Anasema kwanza sasa hatumjui mtu yote kwa namna ya nini?
Namna ya mwili.
Ya mwili. Anasema stop spending your time to know a man, any man after the flesh. Anasema tangu sasa.
Hatumjui mtu awaye yeyote
Anasema hatumjui mtu awaye yeyote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi
kwa jinsi, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena.
hatumtambui. Imagine. Man of God. Anasema wanafunzi wa Yesu those days walimtambua Yesu kwa jinsi ya mwili, some of them, but we have rejected to know Christ after the flesh.
Yeah. After the
From today. Maana kumbe jana kama wangeendelea kumjua Yesu kwa namna ya mwili, they would never receive anything from God. Walimkosa Yesu. Anasema alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumtambua. Remember that. He came to his own, but how about his own?
mambo,
My goodness. Hawakumtambua.
you remember the Bible says he was the image of the invisible God.
He was the image of the invisible God.
There was God
There was God in Jesus.
but
Alikuja kwa walio wake, lakini neno hilo hawakumtambua. Nadhani they never perceived him.
perceived.
So they knew Jesus after the flesh, kwamba ni mtoto wa Mariamu, baba yake tu ni Yusufu, mama yake tuko nao hapa, ni mtoto wa seremala, wakawa na details kibao. Sasa unajifunza mambo ya ajabu sana. The more you know much after the flesh, unajilimit kuamini, kwa sababu imani haihitaji kujua after the flesh.
Up.
Faith is an assurance of things hoped for. Ni bayana mambo yasiyoonekana kwa macho damu na nyama. He never performed many miracles because of their unbelief. Tungesema pia hakufanya miujiza mingi kwa sababu ya kujua kwao kwa namna ya kimwili. So kujua sana kwa namna ya kimwili, it is the opposite of faith. In order for you to believe, unatakiwa usijue sana.
Ndio.
Ndio maana madaktari, mtumishi wa Bwana, ni ngumu kupona. Kwa sababu gani? They know much about HIV.
Much.
Ndio maana wasomi wengi kufanya kwenye biashara ni ngumu kwa sababu they know much about business. Ila wajinga wa darasa la saba wanatoboa kwenye biashara kwa sababu gani? Hawahitaji ku calculate risk management. Eti mtu anafungua, mtumishi, sawa, duka Kariakoo, anaanza kuandika risk management.
Management.
Nikifungua hapa nitakuwa nimekosti hasara kiasi fulani. Ndio maana wasomi wengi mnafeli kwa sababu you know too much. You know much.
Yes.
Sometimes kuna vitu you don't need to know much, but perceive by the Spirit.
Hallelujah.
Rakatosh kapa belima sovradish kata.
Hallelujah. Hallelujah.